And foremost, the NASA leaders must stick to it and never waver. Chebukati and the Ezra or the IEBC should not be allowed to conduct election in Kenya. We don't have faith with the dogs. We don't have faith with the traitors. Look at their faces. I have taught Kenyan people psychologically to look traitors, to see them right in their face. If you look at Chebukati face, and I have tried to teach you how to look to differentiate criminals, fascists, idiots, traitors, wasaliti, Iscariot, Judas Iscariot. Waangalie face, angalia Chebukati. The man looks evil. The man is evil. The man is cruel. The man is brutal. The man looks barbaric. Atavist. Look Chebukati kanakaa hivi. Just the way the vice president, the deputy president, William Ruto, the man is evil. I listened to him yesterday and today, and we know him. The butcher of Eldoret, who banned Kikuyu children in Eldoret, 207 208. Mwangalie sura uone. Kanaongea Kikuyu pale, kanaenda pale, kanaongea, oh, Kiko wa Kikuyu muliega. Mwathani agocwo. Ati ni Kikuyu, my friend. The man is so smart. The man has an instinct of a killer and a murderer. Ni mogolo kiucho ni devil, ni shaitani. Anaangalia Uhuru, anaona, ah, Uhuru is rubbish. Today Ruto weighs Uhuru, anaona Uhuru ni mlevi, ni kalevi. And even Mama Ngina, remember the other day, some few months ago, Mama Ngina saw that. And Mama Ngina, Uhuru's mother, went to Moi to meet Moi. And told Moi, Ruto is a very dangerous man. He is stealing my son, Uhuru. So Mama Ngina is also very much worried. Anaangalia naona huyu Uhuru cannot. Uhuru hamwezi Ruto. Ruto mjanja. Jamaa anaona Ruto anaona, anaangalia Uhuru anamuona hii nyani. Hii Kikuyu nyani, huyu mafi. Huyu nikimshika huyu nampeleka hivi, huyu nampa alcohol, ni alcoholic and a bag smoker. Uhuru cannot lead. Kwa hivyo Ruto na enjoy nyani, naona wewe, wacha siku zangu ifike, mtaniona nyinyi wa Kikuyu. And jamaa, mimi namwambia ukweli. Mtu kama Ruto, the butcher of Kikuyu, who have already butchered wa Kikuyu in Rift Valley, where they used the arrows, wakachuti wa Kikuyu, wakampiga wa Kikuyu sababu waoga, wakakimbia kama mabibi, wakawacha mabibi zao, wakawacha watoto wao, wakawacha ng'ombe zao, wakanajisiwa, mabibi wao wakanajisiwa, watoto wakauawa, wakachomwa kwa chachi. Huyo Ruto ndio sasa mnaiba. Mwathani agocwo akija, oh, tukwenda huyu, oh, tunataka Uhuru, tunataka Ruto, tunataka Uhuru afanye yake 10, alafu aachie hii nyani. Ruto ni mzuri, anaongea Kikuyu na yeye ni mtu wa Mungu. Nyinyi wa Kikuyu nyani nyinyi, you are cursed generation. Mwache ujinga, mwache kujifanya waubwa. Sababu Mkikuyu wa siku hizi ni malaya. Is a man worshiping. Nyinyi wajinga. We cannot forget this Kikuyu fascist women hiding in the Supreme Court. Matako kubwa. Huyu Nyadina woman, Njoki Ndung'u. Remember in my first video, I had pointed about Njoki Ndung'u because I know how dirty the woman is, how corrupt this woman is. And Kajwang, and do not forget, Kenya as a country is the most corrupt country in the world and in Africa. So, watu kama Njoki Ndung'u should be finito. Wanawake wanaabudu pesa.
Money. Matako kubwa. You can't lead anybody. Si mliona wa Kenya? Koti yote huyu mwanamke tu ndio alichagua, alisaidi na Uhuru na Kajwang', sababu Kajwang' ni mtu akiambiwa inama na inama, ni wale Wajaluo chafu wananunua na pesa mbili. Pumpafu ye. Even if the judge has decided the election must be carried within 60 days, the ruling Kikuyu elite dogs, Magui, Maubwa, wataiba, election will be rigged. A thief is a thief. A thief is a thief. They don't feel ashamed. That means in 2 months' time or within 60 days, election will be rigged. Long live the resilient son of Kisii, Maraga. You have saved millions of innocent lives. Their blood would have been shed by a brutal, ruling, fascist, mega dictator, Uhuru Kenyatta, and his deputy, William Ruto. Long live that democracy. Tukae chonjo, tuende hata kwa election nyingine na mjue itaibiwa. Kwa hivyo solution is to divide this country. Thank you very much. Aluta continua.